Majina ni Kamau wa Kisumu. One term. So, Mr. Speaker, hii maneno ya pastor tukianza na pastors. Tukianza na pastors, Mr. Speaker. Naona siku hizi kila mtu anafungua kanisa yake. Hiyo ndio kwanza dhambi ya kwanza mapastors wako nayo. Hata mimi kesho naweza amka na nifungue kanisa yangu na nyinyi mkuje. Hata Yesu alifunga 40 days ndiye akafungua kanisa. Tafadhali tunaomba rais, kama anaweza weka mtu, ukitaka kufungua kanisa yako, funga 100 days. Kama hujakufa, fungua kanisa yako. Juu saa hizi kila mtu amefungua kanisa yake hapa. Na ama pastors wako na tabia nyingine, mwanasiasa akikuja na leo na UDA ampe 10,000 anamuombea, piga magoti. Kesho ODM wewe ndio unapita, piga magoti. Sasa hii alikuja na DCP, wewe ndio kiongozi. Ama pastors sasa hii wanashindana kuchukua hongo. Kwanza wenye kuna dhambi kabisa ni hawa pastors. Pastors wanafaa hata kwa chapo kabisa. Sasa hii hata unapata Mungu yenye naomba na Mungu yenye huyu pastor wako anaomba ni tofauti. Mtu ni pastor na wewe mwenyewe umeweka tu kuku kwenu. Mtu ni pastor na wewe umeweka kuku na bibi yako. Pastor anataka kukula kuku zako zote. Wewe ni pastor. So, kwa heshima ya Mr. Speaker, tafadhali let's order be there. Kwa heshima ya Mr. Speaker, wenye wanaweka Kenya yetu iende mbaya kabisa, tunaanza na pastor before tukuje kwa kiongozi. Nikitaka kuongelea impeachment ya Sakaja, ndugu zangu, Sakaja tuweke tu ni one term. Wewe upende usipende, mimi kura yangu ni moja, lakini Sakaja ni one term. Tusidanganyane. Kama ule MCA mwenye anafanya na Sakaja, ule MCA anafanya naye kazi, ndiye anajua ubaya ya Sakaja, anasema Sakaja ni one term. Alafu wewe unakuja kupiga kelele hapa two term, two term, two term. Wewe unajua Sakaja kushinda huyo MCA mwenye anafanya naye kazi? Kama MCA anajua vile Sakaja anaiba pesa kuanzia A hadi Z, na nyinyi mnapiga kelele hapa, yani niwaambie, najua hii mtaumwa.